Kama ambavyo unafahamu, story kubwa kibongobongo na duniani kwa ujumla sasa hivi ni story ambayo inahusu ugawaji wa tuzo za BET kwa mwaka 2021, na tunafahamu kutoka Afrika ya Mashariki tulikuwa tuna mwakilishi Diamond Platnumz kwenye tuzo hizo hapo kipengele cha Best International Act, tuzo ambayo imeenda kwa msanii na Burna Boy kutoka +234, nazungumzia Nigeria. So baadhi ya mastaa wameanza pia kureact kwenye hiki ambacho kilikuwa kikiendelea usiku wa kuamkia leo, na Gigi ni mmoja kati ya mastaa hao ambao wametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kumpost Diamond Platnumz akiwa kwenye lile vazi la Kimasai kwenye red carpet ya tuzo za BET kwa mwaka 2021, na ameisindikiza post hiyo hapo na caption, tuanze na stage aliyofika bosi wangu. Aliweza kumfanya Rayvanny kuwa msanii wa kwanza East Africa kuweza kuchukua tuzo ya BET, na kwa hivyo basi atabaki kuwa mshindi, na ikumbukwe wenzetu waliochukua tuzo yetu ni wangu mixer wachawi sana. All and all, congratulations to Diamond Platnumz my babe. Hii ni caption ya Gigy Money, nimenukuu kama ilivyo kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram akimpongeza Diamond Platnumz si kwa kushinda tuzo tu, akimpongeza Diamond Platnumz si kwa kuto kushinda tuzo, lakini kuwepo pia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo hizi hapa za BET. So hii hapo ni reaction ya Gigi mapema tu mara baada ya Burna Boy kuweza kutangazwa mshindi. Lakini alikuwa ni dada wa taifa Mange Kimambi ambaye ameonyesha mapenzi ya dhati kwa AliKiba, na yeye pia amereact kwenye hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ugawaji wa tuzo za BET mara baada ya tuzo hizi hapa kutoka na kipengele ambacho Diamond alikuwepo Burna Boy kuweza kuchukua tuzo hii hapa. So Mange Kimambi amepost picha ya Burna Boy pamoja na picha ya Diamond Platnumz akaisindikiza na caption, kijana wetu kashindwa na Burna Boy, lione Burna Boy sura baya. Either way he represented us well, watakaomcheka hawana akili wote, maana sio Diamond kashindwa, ni Tanzania imeshindwa. I say mi mzalendo mno, roho inaniuma kuwa tumeshindwa. Najua angetukosesha amani, yani tungemkoma yeye na watu wake, yani ingebidi tuhame Insta kwa muda, jinsi ambavyo tungenyanyasika, ila still roho inaniuma, tumeikosa tuzo. Ila wa Nigeria wachawi mno, mtu alienda mpaka na mama yake mzazi kama sio maelekezo ya mganga nini. So hii ni reaction ya Mange Kimambi, yeye anang'ata na kupuliza kwenye hiki ambacho kilikuwa kikiendelea kwa msanii Diamond Platnumz, na tunafahamu kwamba Mange na Diamond Platnumz ni kama hazi hivi hivi, kwa sababu Mange ameamua kuchagua side na anamsupport AliKiba kwa 100%. Uzalendo umemshinda na kuweza kupost akimdiss Burna Boy, lakini pia akiponda kwa upande mwingine pia kwamba huenda Diamond angechukua hii tuzo tungenyanyasika na vitu vingine kama hivyo. Mange hakuishia hapo, pia alipost video ikimuonyesha Burna Boy akitangazwa mshindi kwenye tuzo hii hapa, na akaisindikiza na caption, mambo yalikuwa kama hivi, hili njema mpaka lilienda na Maza, lazima alikuwa anajua, na P Diddy alivyompokea kwa mbwembwe walikuwa wanajua bwana. Mwenzenu mbona jina lake nasemaga Buna, kumbe ni Bana makubwa. So hiki ndicho ambacho ameshare Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye ushindi huu mkubwa wa Burna Boy kwenye tuzo ya BET kipengele cha Best International Act, huku akipongeza pia Diamond kwa kuingia kwenye kinyang'anyiro, lakini akiponda pia kwa namna yake. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hizi reaction, niandikie hapo kupitia uwanja wa comment wa SamMisago TV. Wewe unaonaje na umechukuliaje pia ushindi huu wa Burna Boy dhidi ya Diamond, Wizkid na mastaa wengine? Niandikie hapo na endelea kutufuatilia SamMisago TV kama chanzo chako cha habari.